Umeshamaliza kila kitu, umeshamvesha kofia, umeshamvesha na soksi, umeshamkava vizuri na nguo, unamrudisha kwa mama yake baada ya kumaliza kukata kitovu. Unapomrudisha kwa mama yake, lazima umueleze mama kwamba mtoto wako alikuwa na tatizo, hakulia vizuri na hakuwa anapumua vizuri. Kwa hiyo tumemsaidia mpaka wakati huu mtoto anapumua vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni kwamba umwangalie mtoto wako kifua kinavyoendelea, kinapopanda na kushuka, anapopumua. Je, upumuaji wake uko kwa kawaida? Na ukiona anapumua haraka haraka au anapumua kwa shida, utuambie. Alafu kitu kingine anatakiwa amweke skin to skin, yani ngozi yake na ya mtoto, kwa sababu ya kumpa mtoto joto. Alafu anatakiwa angalie rangi ya mtoto. Kwa sababu rangi ya mtoto aliyezaliwa inakuwa ni ya pink. Kwa hiyo kama itakuwa ya blue, ina maana mtoto anakosa ile oxygen. Inabidi atuambie haraka ili tumsaidie mtoto. Na kitu kingine, ukishamueleza vitu vyote hivyo, anatakiwa aanze kunyonyesha mara moja. Kwa hiyo ile kunyonyesha nayo inamsaidia mtoto kumzuia na hypoglycemia.
Joto lisishuke sana na sukari.
Kwa sababu tulimkava vizuri, ile hypothermia ina maana ni joto, hypoglycemia ina maana mtu yote anapata sukari inashuka kwa sababu hamna alichokula.
Na sukari.
Kwa hiyo akiendelea kunyonya vizuri, ina maana hata nguvu atapata, ataendelea kuimprove na hata apata hypoglycemia. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umemaliza na mama na umempa, lakini umeona hatujapiga mtoto mgongoni, hatujanyanyua kichwa chini, miguu juu, hatujafanya chochote.
Ile kama tunaimisi ile.
Haiwezi, haikusaidii kitu.
Eh? Ah.
Kwa sababu unapomnyanyua mtu miguu, yani hata wewe mwenyewe sasa hivi hapo wewe labda umeshiba au umetoka labda una uchafu wote huko, labda unashindwa kupumua, mtu akakunyanyua kichwa chini miguu juu, lazima utaendelea kusikia ile hali.
Labda unamfundisha ukamanda. Uje kuwa kamanda baadaye.
Haipo. Alafu unaweza hata ukasababisha dislocation kwa mtoto. Mfano umempiga mgongoni mabao ya nguvu, uti wa mgongo umepata shida, ina maana mtoto watu anakuwa kilema bila sababu.
Mara uti wa mgongo. Mama. Shida.
Kwa hiyo baada ya hapo utamaliza, utachukua vitu vyako vyote kwa ajili ya kwenda kuvifanyia tunasema decontamination, kwamba vyote vinaingia kwenye jiki kwa dakika 10. Ukitoa ndo utaendelea na hatua nyingine, na wewe utatoa mipira yako, gloves zako. Ukishamaliza kutoa gloves zako, ukishamaliza kutoa gloves zako, unaenda unanawa mikono yako vizuri. Ukishamaliza kunawa mikono, unarekodi kila kitu chako, ili hata yule mwingine anaingia shift nyingine ajue ulimfanyia nini mtoto na mtoto alipata shida gani. Lakini usipoandika ina maana haitajulikana. Mtu anaweza akabadilika wakasema labda mama alimweka vibaya au kitu gani kilitokea, lakini kama umeandika na ukampa ripoti mwenzako, ina maana inakusaidia hata wewe mwenyewe katika kazi yako inakulinda, kwa sababu kila kitu umeandika na kila kitu ulimueleza mama.
Sister Beatrice, kitu kimoja ambacho umesema ambacho ni muhimu sana ni kuweka maandishi ili mwenzako aone. Lakini pia muda wote wakati unaongea kuna kitu ulikuwa unakiongea hapa ambacho ni muhimu sana ambacho nacho unakiandika. Kuna kitu kinachoitwa APGAR score ambayo nimeona unaizungumza taratibu. Umezungumza muonekano ambayo ndio appearance, umezungumza pulse, umezungumza ile moyo pale tukapima, unaangalia kama moyo unadunda pale unaangalia pulse. Umezungumza rangi akiwa blue au akiwa vinginevyo ni tofauti, vitu muhimu sana vya kuangalia. Lakini pia umezungumza na namna ambavyo mtoto anapumua na vitu vingine. Hivi ni muhimu sana kwa sababu ndo vitu pekee ambavyo vinatumika standard dunia nzima kumonitor mtoto. Lakini pia umezungumza kitu kinachoitwa golden minute ambapo ni zile sekunde 60, na ulizungumza kwamba ni muhimu sana, unaweka saa timer yako, unampumulisha mtoto, unafanya kitu kama hivi.
Ni kweli. Minutes.
Hivi vyote tunajua kwamba sisi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto wetu anakuwa na maendeleo mazuri. Je, inapotokea kwamba labda umechelewa kidogo kumpa, labda kumsaidia kupumua, umechelewa kidogo kumuondoa yale ma secretions ambayo yapo kwenye mwili wako, kwenye mdomo na pua, ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea?
Secretion.
Labda umeanza kufanya hivi vitu dakika 10 baadaye.
Ndio ile tunasema kwamba tunamkosa mtoto. Ya maana tutakuwa tunapoteza watoto wengi, watakuwa wanakufa, na baadaye unaweza ukaja ukapata hata matatizo tunasema cerebral palsy, utindio wa ubongo. Kwa sababu usipompa mtoto oksijeni ya kutosha, ikaenda kwenye brain ikastimulate ile damu yake vizuri, lazima utakuwa na tatizo kwenye akili. Ndio ile tunakuta wengi wanapelekwa kama kule CCBRT, Unakuta mtoto shingo hamna, haijakaza, kichwa yupo yupo tu ni kama taira kwa sababu ile. Ndio maana tunasema golden minute kwa sababu ile dakika moja ni ya muhimu sana. Hata sasa hivi ukiambiwa uzibe pumzi yako kwa dakika hii moja huwezi kuhimili. Ina maana hutaweza, ile dakika moja inaweza isifike, tayari umeshaachia mkono ukasema siwezi. Ndio maana hii. Kwa hiyo hata tu hapo, hata kama ukija akasurvive, ina maana possibility ya kupata hizo cerebral palsy na matatizo mengine yale ya wakati wa tangu alivyozaliwa mpaka anavyoendelea kukua ni makubwa. Na vile vile inakusaidia hata kupunguza vifo vya watoto.
Na tumezungumza umuhimu wa dakika ya kwanza, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo napenda pia kuviweka mbele kwa watu kwa sababu vinazungumzwa sana. Ni mara nyingi unamuuliza mama anakuja na mtoto mkubwa, mtoto vipi? Tatizo hivi, anakuambia mtoto alichelewa kulia. Ndio vitu ambavyo mmekuwa mkivizungumza, au wengine wanapenda kusema sana alikunywa maji machafu. Ndio hivyo vitu vingi ambavyo mara nyingi nadhani hii meza ikikitanda hapa ndio kinahakikisha, yani kumefanyika juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba vyote hivyo havimletei shida mtoto baadaye, si ndio? Kuna umuhimu gani wa kuwa na vifaa hivi ili kuhakikisha kwamba vyote vinawezekana? Ukikosa hivi vifaa inakuwaje?
Ukikosa mimi nafikiri hata mazingira ya kazi yanakuwa magumu. Kwa sababu mfano hauna hii ambagi, hauna hii penguin, mtoto ana secretion, labda mtoto kashindwa kupumua, huwezi kumsaidia. Ina maana utamwangalia tu mtoto anadai. Lakini kama ukiwa na hivi vifaa vyote, ina maana vinakusaidia wewe mtoto anapo, yani una ujuzi unao, vifaa umekosa, huwezi kufanya kazi. Lakini kama vifaa vyote vipo hivi, ina maana hata kazi inafanyika inavyo.
Takiwa. Na hivi vyote karibu vimetoka CCBRT kwenye ule mradi wao, si ndio?
Yeah.
Na vimewasaidia. Wewe mwenyewe unaweza kukubali kwamba mradi huu umesaidia kupunguza vifo vya watoto.
Sana, kwa asilimia nyingi tu, siwezi kusema ni ngapi, lakini kwa asilimia zaidi hata 85. Kwa sababu sana.
Kazi yako unaipenda.
Kwa sababu vipo, zamani hatukuwa na hii resuscitation table, hatukuwa, labda tulikuwa tunafanyia labda kwenye meza nyingine nini, lakini walivyo provide hivi vitu vyote pamoja na vitu vya resuscitation, vya delivery, vya kila kitu. Ina maana kwamba mama anaweza akaja, vitu vichache ambavyo vinatokea ni kama labda sijui tunavyoambia labda gloves sijui nini. Vile ni sawa kwamba serikali inatoa, lakini vikubwa mama anaweza kaja na mipira ndiyo, lakini huna vitu vya kumsaidia mtoto amezaliwa. Huna vitu vya kumsaidia mama labda amemwagika damu za kutosha, huna, yani kuna vitu ambavyo vinakusaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo huu mradi umetusaidia sana kwa asilimia kubwa sana. Kama wanaweza kuendelea kutoa msaada kwa hospitali zingine za vijijini na wapi, wanajitahidi mpaka vijijini, lakini sijui kama wamefika kote kama walivyo Dar es Salaam, lakini wangejitahidi huduma ziwafikie hadi huko.
Na ukishatoka hapa kwa unaendelea kutoa elimu kwa mama, vitu vya kufanya, kitovu, akili ndege na vitu vingine vyote.
Kila kitu.
Dr. Mbaga ameshatuambia. Na kingine labda cha mwisho ambacho ni muhimu sana ambacho unamwambia mama baada tu ya kumkabidhi mtoto ni nini labda zaidi ambavyo tayari umeshavisema?
Cha zaidi ni ambapo tunawazungumzia kule tayari akiwa katika chumba kingine tena. Baada ya saa moja tunamhamisha kutoka labor ward tunampeleka sehemu nyingine inaitwa postnatal, sehemu ambayo anakaa baada ya kujifungua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo utamueleza mama kwa ajili ya kuendelea kumwangalia mtoto wake, hata sio tu hapo hospitali, hata anapokuwa nje ya hospitali. Zile dalili za hatari kwa mtoto, dalili za hatari kwake, akiona kwamba haya kwa hospitali, mfano labda akaona mtoto hapumui vizuri, kitovu labda kinatoa damu au kinatoa usaha, mtoto kapata homa kali, mtoto ana degedege, vyote vile anatakiwa awahi hospitali. Mtoto kashindwa kunyonya, analia sana, zote zile ni dalili za hatari kwa mtoto. Kwa hiyo ina maana lazima umueleze mama, na yeye mwenyewe ana za kwake ambazo ni lazima utamueleza unapokuwa kule postnatal.
Swali la mwisho kabisa. Kwa kuna hapa panakuwa palaini sana hapa. Nini ile?
Huu ni utosi, tunaita ni utosi, utosi wa mbele.
Anterior fontanelle. Wanasemaga unapumua ule. Wamama wakiona unapumua wanaogopa kweli kweli.
Amna, hiyo ni ndio unapumua, kwa sababu unaposikia unasikia kama unavyosikia mapigo ya mtoto yanavyodunda. Na unafunga baada ya mwaka mmoja na nusu. Unakuwa umefunga kabisa.
Kwa hiyo wasikimbie hospitali eti miezi 6 eti hapa hapa.
Zaidi ni kumweka mtoto, kumfunika vizuri ili usiingie baridi.
Basi asante sana Sister Beatrice.
Asante sana.
Na hapa ndo tumefikia mwisho wa darasa letu la leo.
Ni matumaini yangu kwamba umefahamu vingi sana. Na kama una maswali unaweza kuendelea kutuuliza, lakini kikubwa kuliko vyote ni kwamba mtoto wetu ndo tayari ameshazaliwa, tumeshamfunika kichwani vizuri kama Sister Beatrice alivyosema, na miguu yake iko vizuri, na sasa tunataka tumkabidhi mama mtoto wake ili aendelee baada ya hapo na elimu ambayo itaanzia hapa. Natumai kwamba umejifunza kitu. Usiogope, huyu ni mdoli. Kwa wale ambao wanaogopa watoto, lakini amefanana kabisa na mtoto wa kawaida, na vyote vilivyoonyeshwa hapa ndio vile vinavyofanyika. Kwa mwezi wa 9 umefika, mtoto wetu ameshazaliwa. Sasa hivi darasa letu linakwisha. Kuanzia sasa tunaanza kudili na mtoto ambaye anakuwa. Ni nini ambacho huwa kinaendelea? Usiache kutazama darasa wiki ijayo, lakini kwa sasa hivi Bwana Ray ndio hivyo tena anampeleka kwa mama yake. Sijui nimvalishe kisela, maana Ray mwenyewe naye bwana nimvalishe hivi au tutamfunika macho kabisa labda hiyo. Hatari. Sijavaa gloves, lakini kwa hali ya kawaida lazima niwe nimevaa gloves ili nimkabidhi mama mtoto wake.
Ijue afya yako na Afya Check.
Sasa tuendelee kukumbushana zingine. Ndio maana tumezibandika pale ili kila mama anayetoka kule anajitahidi kuzisoma. Wote mmejibu vizuri, yani hamjakosea. Wote mpo sahihi. Lakini sasa tuanze kwa mama. Mama baada ya kujifungua tunahesabu kwamba uzazi unaisha baada ya 40, yani wiki 6. Na wiki 6 zikiisha, ina maana wewe ndio unakuwa unahesabia kwamba haupo tena kwenye matatizo ya uzazi. Ukipata tatizo ni nje ya uzazi. Sasa ndani ya wiki hizo ukaona labda kichwa kinauma sana, hiyo ni dalili sio nzuri. Unaona labda maruerue, sio dalili nzuri. Unaona kizunguzungu, sio dalili nzuri. Ukitembea labda hivi unaona giza, sio dalili nzuri. Moyo labda unakwenda mbio, sio dalili nzuri. Tumbo linauma sana. Kuna yale maumivu ya kawaida yale baada ya kujifungua, lakini kuna yale maumivu ambayo ni makali, huwezi kuvumilia, sio dalili nzuri. Na ukiona damu zinamwagika nyingi sehemu za siri, ya maana kwamba sio dalili nzuri, kwa sababu tunajua kwamba damu zitatoka kidogo kidogo tu. Haya, kingine tutaona kwamba labda una uchafu ambao unaotoka sehemu za siri ambao unanuka, sio kitu kizuri. Unatakiwa urudi kituo cha afya. Unapata joto kali sana, unatakiwa vyote hivyo ufanyeje? Urudi kituo cha afya. Hata kama sio hapa Buguruni, labda ni kituo kingine karibu, unaweza ukaenda kwa ushauri zaidi na wakaendelea kukupa huduma zaidi. Na kwa mtoto vile vile kuna dalili ambazo labda anapata degedege, ana homa kali. Tunaelewana jamani? Mtoto ameshindwa kunyonya, mtoto analia sana. Zote hizo sio dalili nzuri za kukaa nazo nyumbani. Kitovu kinatoa labda damu au kinatoa usaha, sio dalili nzuri. Mtoto anakuwa wa njano, sababu sasa hivi si wote mnaona watoto ni wa pinki, eh? Lakini akabadilika akawa wa blue au akawa wa njano, utakaa naye nyumbani? Ina maana utamrudisha.
Afya mama na mtoto ndiyo msingi wetu. Mimi ni Angel Magoti, unaangalia Afya Check ya Clouds TV.
Ijue afya yako na Afya Check.